Kuna swali la msingi ambalo tunakuja tunapojiuliza katika somo hili la tano. Elewa kitabu cha Ayubu. Kwa nini Mungu hunyamaza kimya wakati mwenye haki anapoteseka? Hiyo ndiyo swali la msingi katika saa hizi ambazo tumekuwa tayari kusikia neno la Mungu. Kwa nini Mungu hunyamaza wakati ambapo mwenye haki anapoteseka? Hiyo ndiyo swali la msingi ambalo tunataka kujibu. Mafundisho yetu ya siku ya leo yanatoka katika sura ya 15 hadi sura ya 18. Kwa nini Mungu hunyamaza wakati mwenye haki anapoteseka? Hili somo nina imani kwamba litakusaidia. Tutaomba. Baba wetu na Mungu, asante kwani unatupenda. Asante kwa yule mtazamaji na msikilizaji. Mbariki na mtakase Mungu kwa jina la Yesu Kristo, amena. Kwa nini Mungu hunyamaza wakati mwenye haki anapoteseka? Ayubu 23 aya 8 inasema, tazama nimekwenda mbele lakini hayuko, na nyuma simuoni. Mungu abariki neno lake. Tazama nimekwenda mbele simuoni, na nyuma haonekane. Wapendwa, kwa nini Mungu hunyamaza? Moja ya maumivu makubwa katika maisha ya Mkristo si umaskini, si ugonjwa, si mateso, lakini moja ya maumivu ya pekee katika maisha ya muumini ni wakati unapoomba haupate jibu. Ni wakati unapolia unakosa yule atakayekuambia nyamaza. Ni wakati unapoomba msaada unakosa yule atakaye kuutolea mkono wa kukusaidia. Hii inaleta maumivu ya pekee katika ulimwengu wa Kikristo, katika maisha ya mtu wa Mungu, wakati unapogundua hakuna anayekuambia nyamaza, wakati unasubiri lakini hauone ishara yoyote. Ndio maana Ayubu alipitia kipindi hiki, wapendwa. Katika sura ya 15 hadi sura ya 18 Mungu hasemi neno lolote. Marafiki wanayokuja kwa kuongea nao wanaongea maneno ambayo haiko ya msaada. Ndio maana kuna kipindi kigumu katika maisha ya Mkristo unapogundua Mungu hasemi neno lolote. Sasa swali la msingi, kwa nini Mungu hunyamaza? Acha nikuambie jibu la kwanza, Mungu hunyamaza. Kwa nini Mungu hunyamaza? Ukimya wa Mungu si ishara ya kutokuwepo kwake. Yaani Mungu anaponyamaza, rafiki mpendwa, si kwamba Mungu hayupo kazini kwa ajili ya kusaidia, si kwamba uwepo wake hauko pamoja nawe. Mungu anaponyamaza si kwamba hayupo katika karibu nasi tunapoteseka. Pima kuona marafiki za Ayubu walizani kwamba kunyamaza kwa Mungu, kunyamaza kwake ni kwamba Ayubu ametenda dhambi, ni kwamba Ayubu ni mkosaji, ni kwamba Ayubu amekuwa mtenda dhambi. Lakini kunyamaza kwa Mungu haimaanishi kwamba Mungu hatulinde. Mungu alikuwa bado anatawala. Amemnyamaza Ayubu lakini anatawala. Anamnyamaza Ayubu lakini amewekea mpaka shetani mahali ambako hawezi kufika. Mungu aliweka mipaka, wapendwa. Usichanganye ukimya wa Mungu na uwepo wa Mungu. Mungu anaweza kuwa kimya lakini uwepo wake uko hapo hapo. Yuko kazini, mpendwa. Tunapitia magumu, vitu vinakulemea. Usifadhaike, Mungu yupo hapo pamoja nawe mpendwa. Kwa nini Mungu kunyamaza? Kwa sababu Mungu hunyamaza ili imani yetu, imani yako iweze kuimarika. Kama Mungu angejibu maombi yetu kwa kila dakika na kila hatua, imani ya wengi haingesimama imara. Ndio maana kitabu cha Ibrania 11 aya kwanza utakuta kwamba Paulo anasema imani kuja Yaani imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotarajia. Yaani unaishi uhakika wa matarajio. Yaani unaishi uhakika wa jambo ambalo halijatokea. Hiyo ndiyo imani. Na Mungu angelikuwa anajibu maombi yetu kwa kila wakati. Unasema Mungu, nahitaji nipe mtoto, hapo hapo unazaa katoto. Unasema Mungu, nahitaji pesa, zinashuka mbinguni. Mungu nahitaji. Wengi tungekamata Mungu kama robo inayozaa mibaraka. Tungekamata Mungu kama kitu ambacho ni kiroboti kinacho unapiga tu kinatoa, unapiga tu kinatoa. Na wengi hawangemkamata Mungu kama Mungu. Yaani Mungu wetu anaitwa Mungu kwa sababu anataka sisi tunaomfuata imani yetu isimame imara. Kwa nini Mungu hunyamaza wakati wa shida? Elewa, Mungu hunyamaza ili sisi na wewe tuweze kusherekea ama kufurahia mibaraka yake anayotupa. Ndio maana Mungu yeye anaona mwisho, haone hii nini linalotutesa. Mungu lile alimsumbue, kile ambacho Mungu anakitazamia sana ni mwisho kuliko mwanzo. Mpendwa, Ayubu aliona mateso, rafiki waliona mateso, lakini Mungu aliona ushindi. Ayubu aliona machozi, lakini Mungu aliona taji ya ushindi. Sisi tunapoona magumu, tunaona majanga, Mungu anaona ndani mwake mna kitu ambacho chema. Ndio maana Isaya 55 aya yake ya 8 na ya 9 utakuta kwamba Mungu anasema mawazo yangu si yenu. Yaani mawazo ya Mungu iko tofauti. Na ili kuona kile ambacho Mungu alikuwa akitupangia, kuna wakati ananyamaza. Kwa nini Mungu hunyamaza? Acha nikuambie, ukimya wa Mungu hutufundisha kumtafuta zaidi. Anataka wewe, anataka mimi ninayemtafuta Mungu niendelee kumtafuta Mungu sana katika kipindi kile ambacho yeye ameonekana kama ananyamaza. Ukimya wa Mungu ni kumleta yule mwana wake kumtafuta kila siku. Ukitazama leo makanisa mengi, makanisa yetu mengi yamejaa na watu wanaokuwa katika mashida. Yule anakosa mtoto, yule hana chakula, yule ni mkimbizi, yule. Na ukiangalia katika mazingira ambamo mna vita, visomo vinajaa washiriki wanatafuta Bwana, lakini wakati ambapo Mungu amejibu kwa maombi, ni wengi wanaokataa. Ndio maana katika kipindi kunyamaza kwa Mungu anataka tumtafute sana. Imarisha imani yako katika kipindi hiki ambacho mambo yote hayaendi kwa usawa. Wapendwa, jambo lingine, kwa nini Mungu hunyamaza? Mungu hunyamaza ili kutufundisha sisi kujua yule anayekuwa pembeni yetu. Mara nyingi tunakuwa na marafiki, tunakuwa na majamaa, na utajua yule rafiki yako katika kipindi cha shida. Mambo yote yanapoenda kwa usawa, marafiki wengine wanakuwa pamoja nawe wakati mambo yote yako kwa usawa, lakini wakati mambo yameenda kinyume, utajua rafiki wa kweli. Yaani kunyamaza kwa Mungu ni kutuonyesha rafiki wa kweli ni nani. Ona marafiki za Ayubu sura ya pili walipotokea wakanyamaza. Walionyesha hekima hapo mwanzo, namna tumesoma katika somo ambazo zimeisha, lakini muda walipoanza kuongea wakaongea upuuzi. Yaani kunyamaza, ukimya wa Mungu unatuleta tujue ni rafiki gani ambaye ni mzuri na ni bora zaidi kuliko mwingine. Nani ndiye mfariji mwema? Sasa swali la mwisho katika somo letu la leo, wewe kama Mkristo, wewe kama muumini, unaweza fanya nini wakati ambapo Mungu amenyamaza? Jambo la kwanza la kufanya, endelea kuomba hata kama hakuna majibu. Endelea kuomba hata kama hakuna majibu. Luka 18 aya kwanza. Mpase kuomba, unempasa kuomba Mungu siku zote hata kama hakuna majibu.
Endelea kuomba mpaka siku Mungu atakapojibu. Jambo la pili, tufanye nini sisi kama Wakristo wa imani? Jambo la pili, usikate tamaa. Kimya si jibu. Ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba umekataliwa. Magumu isikusukume kuona kwamba Mungu amekuonea. Mungu anapokuwa kimya ni kwamba anakuambia wewe ambacho cha kufanya we kama Mkristo usikate tamaa. Jambo la kufuata, kumkumbuka Mungu. Kumbuka ahadi zake, kumbuka ahadi zake, usifate hisia zako, hasira, chuki, hivi usivitazame. Kumbuka ahadi za Mungu. Neno la Mungu halibadiliki. Ahadi yote aliyoinena kwa ajili yako yatatimia, hata kama leo umeteseka. Kumbuka Ibrahimu, Mungu akamwambia atapata mtoto. Miaka zaidi ya 20 ikaisha na hajapata mtoto, mpaka miaka ilipopita Mungu akatimiza ahadi yake. Ni kwamba kumbuka ahadi za Mungu. Wewe kama Mkristo ufanye nini wakati kwenye ukimya wa Mungu? Endelea kuwa mwaminifu. Ayubu hakukata tamaa, uaminifu wake uliendelea. Subiri muda wa Mungu. Jambo lingine lile, wewe subiri muda wa Mungu. Kila mmoja ana muda wake wa mibaraka. Zaburi 27 aya 4. Kumbuka kwamba mpendwa, ukimya wa Mungu haimaanishi kwamba Mungu amelala. Kumbuka kwamba Mungu anafanya kazi kila siku, na Zaburi 27 ya 14 inatuambia ngojeni Bwana, uwe hodari, moyo wako na upate nguvu, naam, mungoje Bwana. Amina. Yaani katika ukimya wa Mungu, weka mipaka, position yako ishikilie, usikate tamaa, simama imara, omba sana na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.